Kulingana na Wizara ya Mipango Maalum, idadi ya wakimbizi sasa ni takriban watu 600,000, kinyume na hesabu ya awali ya watu 350,000 baada ya kuhesabiwa upya kwa wakimbizi.
After doing and putting our registers together, over 600,000 people actually found themselves displaced.
Ikimaanisha kuwa kuna kibarua kigumu cha kuwatafutia makao wakimbizi zaidi, hasa baada ya operesheni Rudi Nyumbani kukosa kuwatosheleza wakimbizi wote kwa kuwapa makao. Wengi wa wakimbizi wamekosa kuondoka kambini baada ya kukosa pesa hizo na wengine kuzitumia kwa mahitaji mengine ya dharura.
Ukipewa hiyo ngiri 10, hema tayari imebomolewa, hakuna kitu yenye imebakishwa hii area. Tunaenda wapi na tunaelekea wapi?
Na kwa wale ambao wamepatiwa, wengine wameweza kuzitumia vizuri na wengine wameweza kuzitumia kwa shughuli zingine. Unajua tena hali ya matatizo.
Kitita cha msaada kutoka kwa serikali ya Japan shilingi milioni 550 kinanuia kuwapa makazi wakimbizi kwa kujenga angalau nyumba 8,000 katika wilaya 4 mkoani Bonde la Ufa na kudumisha uhusiano mwema baina ya wakimbizi na majirani zao.
It would not be sufficient just to build shelters without supporting the promotion of peace and reconciliation.
Japo shaka ni iwapo msaada huo utatumika inavyofaa ama utazua maswali kama ule wa operesheni Rudi Nyumbani. Huku idadi ya wakimbizi ikadiriwa kuwa zaidi ya ile ya mwaka jana, changamoto ni kuwatafutia makazi wakimbizi hao ambao wengi wao wamekosa matumaini, hasa baada ya kukosa zile shilingi 10,000 za operesheni Rudi Nyumbani. Sasa changamoto kwa serikali ni kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatolewa na wafadhili kwa sasa zinatumiwa vyema na kila mkimbizi anapata makazi. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.